Yes, moja ya kitu ambacho kinafanya ligi ya hapa Tanzania kuwa kubwa ni pamoja na timu zetu za Tanzania kufanya vizuri kitanzania, lakini pia kimataifa. Nikizungumzia CAF chini ya Afrika wenyewe, CAF ambayo inaongozwa na Patrice Motsepe. Of course, ligi ya hapa Tanzania inazidi kufanya vizuri kila kukicha kupitia timu mbili ambazo zinaongozwa ambazo ziko vizuri kweli kweli. Nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, lakini pia bali na hapo timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, bali nyingine hapa naizungumzia Simba Sports Club. Ni miongoni mwa timu ambazo zinapeperusha bendera kipasavyo katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa ubora wao na viungo ama watu ambao wamewasajili katika dirisha hili kubwa la usajili, nikizungumzia msimu huu mpya kabisa 2023 2024 ni msimu bora kabisa ambapo sajili zao zimefanya vizuri na zimetikisa dunia kiujumla. Sasa Dar es Salaam Young Africans, kuna habari ya kwamba ndiyo timu ya kwanza Afrika ama vilabu, nimekupa vilabu 20 bora, lakini pia wa kwanza kabisa ni Dar es Salaam Young Africans kutokana na kile ambacho wamekifanya kime take over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga kwa sababu wamesajili watu wakubwa kweli kweli katika msimu huu kabisa. Ukizungumzia kina Yao ya Kouassi Toura watafanya vizuri kweli kweli katika swala zima la kimakundi, lakini pia kiujumla ubora wao umekaa kuwa bora kabisa, na sasa hivi katika chati ya vilabu bora 20 wamekuwa ni wa kwanza kabisa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia according to msemaji wao wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, yeye hupenda kusema kwamba tumewaacha mbali kweli kweli. Juzi tulishuhudia matembeleo ya barozi wa Uingereza, alianza Simba Sports Club, makao makuu yao yapo pale Oyster Bay, lakini pia mbali na hapo akatoka hapo akawacheki Saramanda, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Mbali na hapo akaelekea mpaka Avic Town kuzungumza na wachezaji, lakini pia kufanya vizuri na kupiga picha na baadhi ya viongozi pale Avic Town. Huyo ni balozi wa Uingereza kutoka hapa nchini Tanzania. Unafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Young Africans sasa hivi umekuwa uko vizuri kweli kweli, na by the way wametoa chatting nyingi ambazo zinaendelea kuwapa kichwa sana Dar es Salaam Young Africans, na imekuwa ni kongore kwao kwa kila kukicha. Tunafahamu kile ambacho wamekifanya kimekuwa ni kubwa kweli kweli, na by the way ni ndani ya ligi bado wanafanya vizuri kweli kweli. Kumbuka tumebakiwa na masaa machache kuhakikisha kwamba tunaikaribisha dabi ya Kariakoo, dabi ambayo itahakikisha kwamba nani ambaye ni mbabe ndani ya dabi hii katika msimu wa 2023 2024. Na by the way imekuwa ni kama kisasi dabi hii kwa sababu Dar es Salaam Young Africans tunafahamu kabisa walifungwa katika ile dabi ambayo ni ngao ya jamii ilifanyika pale Mkwakwani jijini Dar es Salaam, jijini kule Tanga. Tunafahamu kabisa ubora wa dabi ile ilikuwa bora kabisa, lakini pia Simba Sports Club ndio wakaibuka washindi katika ngao ya jamii. Sasa ni kama kisasi, dabi hii ni ya kisasi, ya kulipiza kisasi, nani aonekane bora katika hatua panaonekana msajili bora, basi tutashuhudia mechi safi kabisa na mbungi bora kabisa kuwahi kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam Tanzania, na mechi itaanza 11 kamili majira ya jioni by the way, katika uwanja wa Dimba la Mkapa, Benjamin William Mkapa. Sabira kupoteza wakati, niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii juu swala zima la vilabu 20 bora. Niko hapa kukutajia moja mpaka wa mwisho uwafahamu nani ambaye amefanya vizuri, nani ambaye yuko ora katika timu yako. Tunafahamu kabisa Simba Sports Club sasa hivi Dar es Salaam Young Africans imempita by the way, na inafanya vizuri na inavuka mpaka boda. Bila kupoteza wakati, ngoja kutarajia vilabu ambavyo vimefanya vizuri kweli kweli. Sasa nikijaribu kuangalia hapa na nikikusomea kabisa orodha, wanasema orodha ya vilabu bora Afrika 2023, yani CAF Club Ranking, ambao vimefanya vizuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wake, lakini pia uko na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa ranki za CAF ngazi ya vilabu CAF ranks, vilabu 20 bora vya Afrika na vimefanya vizuri kweli kweli. Ngoja kwanza nikutajie, lakini pia tunaona kabisa Hapo Wydad Casablanca wameshuka mpaka nafasi ya tano. Wameshuka mpaka nafasi ya tano. Tunafahamu kabisa bana purukushani hapa na pale, lakini pia kwa upande wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans wenyewe ndio nafasi ya kwanza, lakini pia pande nyingine Simba Sports Club ipo nafasi ya chini kwelikweli, ni baraa kwelikweli. Vilabu vimefanikiwa kuingia hatua ya makundi vimefanya vizuri kwelikweli. Bila kupoteza wakati, kwanza kutajia kilabu hicho kipi ambacho vimefanya vizuri kwelikweli. Hapa chini ni orodha ya kamili ya vilabu bora barani Afrika 2023 CAF Club Ranking, nafasi, pointi na timu na nchi. Sasa ngoja kwanza nitajie kikosi vilabu ambavyo vimefanya vizuri kwelikweli, and then tuendelee kukutajia nafasi nzito kwelikweli, ambapo tutafahamu mengi ambayo yatatokea. By the way, katika nafasi kubwa kwelikweli tumepewa ugao mkubwa na kutamba kupitia katika hatua ya hapa na pale. Sasa nafasi ni ya kwanza kabisa katika pointi ya 64 anaongoza Dar es Salaam Young Africans akitokea hapa Tanzania. Nafasi ya pili ni akiwa na pointi 63 Al Ahly Sports Club kutokea Egypt, nikizungumzia Misri. Nafasi ya tatu ni pointi zake ni 51.5 Raja Casablanca kutokea Morocco. Nafasi ya nne na pointi 31 ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia. Nafasi ya tano na pointi 46 ni Mamelodi Sundowns South Africa. Nafasi ya sita ni pointi 37 ni Wydad Casablanca kutokea Morocco. Nafasi ya saba ni pointi 36 ni CR Belouizdad kutoka Argentina. Nafasi ya nane ni RS Berkane kutokea Morocco ambayo ina pointi 35. Nafasi ya sita ni yes, nafasi ya sita ni nafasi ya tisa by the way ni ina pointi 34 ni Zamalek kutoka Egypt. Nafasi ya 10 na pointi 31 ni JS Kabylie kutokea Algeria. Nafasi ya 11 ni ina pointi 30.5 TP Mazembe Englebert kutokea DRC Congo. Nafasi ya 12 ina pointi 30 ni Pyramid kutokea Egypt. Nafasi ya 13 ina pointi 28.5 ni Petro de Luanda kutokea Angola. Nafasi ya 14 ina pointi 24 ni Horoya AC kutokea Guinea. Nafasi ya 15 ina pointi 24 ni Orlando Pirates kutokea South Africa. Nafasi ya 16 ina pointi 23 ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Nafasi ya 17 ina pointi 20 ni Etoile du Sahel kutokea Tunisia. Nafasi ya 18 ina pointi 19 ni AS Setif kutokea Algeria. Nafasi ya 19 ina pointi 16 ni Coton Sport kutokea Cameroon. Nafasi ya 20 ina pointi 15.5 ni ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Sasa hichi ndicho chuo cha wachezaji wa hapa Afrika. Kutaka kupata mchezaji mzuri, basi by the way jongea ASEC Mimosas iliyo pale Ivory Coast. Na hivyo ndivyo vikosi bora kabisa ambavyo vinafanya vizuri kwelikweli katika msimu huu, ranking nzito kwelikweli, ambapo tunafahamu kabisa ni ubora wa ambao wameonyesha na usajili wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, na Dar es Salaam Young Africans ikiwa ndio ya kwanza kabisa ama ikitikisa Afrika, ikiwa ina nafasi ya kwanza ina jumla pointi 64, ikiwa ndio Young Africans ambapo makao makuu yake pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ambayo yenyewe kutoka hapa Tanzania Dar es Salaam. My name is Presenter Rich, niachie comment yako chini na utaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku.